Benki ya KCB imetoa udhamini wa kima cha shilingi milioni 6 na 5 kufadhili msururu wa mwaka huu wa gofu ya KCB inayoshirikisha nchi za Afrika Mashariki. Msururu huo utadumu kwa miezi 11 na utajumuisha awamu 24 humu nchini. Felix Solana na mengi zaidi.
Benki ya KCB imetoa ufadhili wa shilingi milioni 65 kudhamini msururu wa gofu ya KCB awamu ya mwaka huu. Aidha, kama ilivyokuwa mwaka uliopita, mashindano hayo yatajumuisha nchi za Rwanda, Burundi, Tanzania na Uganda. Mashindano hayo ambayo yameratibiwa kuanza rasmi wikendi hii katika klabu ya gofu ya Mombasa yatakuwa na awamu 24 humo nchini kabla ya fainali ambayo itafanyika Disemba mwaka huu. Kadhalika, msururu huo wa pili, idadi ya wanagofu watakaoshiriki fainali imeongezeka kutoka 116 hadi 168. Mkurugenzi wa mauzo na mawasiliano katika kampuni ya KCB, Rosalind Gishoro, amesema kuwa nia yao ni kuimarisha mchezo wa gofu nchini.
So indeed, we are going to be interacting with over 3,000 golfers, and we expect to also interact with 1,000 juniors through the clinics and about 500 women through the women clinics, all of which will be running concurrently with the amateur series. So in many ways, it is bigger and better. We also have different partners that have come on board, and in particular, very excited to mention Belua. Belua will be offering each qualifying leg a hole-in-one prize of an apartment, which is here in Nairobi, valued at 2.1 million shillings. We're just coming together as an East African bank to come together and really provide golf as a platform through which we can not just democratize the sport and make it available to all, but also provide gifted men and women a chance to compete and even give them future platforms that can even take their sport to the next level.
Kadhalika, msururu wa mwaka huu utaendeleza utunzaji wa mazingira kwa kupanda miche katika kila klabu ya gofu itakayoandaa mashindano hayo ili kukabili matatizo ya tabia nchi. Felix Solana, Look Up TV, michezo.